Yako wapi? Makofi ya Yesu yako wapi? Maono lazima yawe yanatimia. Maono lazima yawe yanafanikiwa. Haleluya! Aziungamaye dhambi zake na kuziacha. Wengi wanaungama lakini hawaachi. Unajua kipindi cha nyuma kidogo, nakumbuka hata mimi nishaenda kuungama. Sema amina. Hiyo ilikuwa ni kipindi kabla ya pazia la hekalu kupasuka. Maanake kabla ya wokovu, sema amina. Nikaenda kuungama na mimi pale. Sio vibaya, nasemea ili uelewe. Nikakaa, jana nimezini. Hivi nayo leo. Hiyo ndio kuungama, kueleza, si ndio? Jana nimezini. Haya, dhambi nyingine. Inatakiwa useme zote pale. Ukificha unajiua. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kaungama zote, jana nimezini, nimetukana, nimesema uongo, nimefanya hivyo. Haya, Mungu amekusamehe. Amen. Naondoka kiutakatifu, sema amina. Si nimeshaungama, si msafi. Naondoka kiutakatifu. Lakini nilikuwa sina ile uwezo au nguvu wa kuacha tena zile dhambi. Kesho tena naenda nazini. Na Jumapili nakuja, jana nimezini. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha, maandiko anasema pale mbele, atapata rehema. Maanake kitendo cha kusema atapata rehema ni kusema Roho Mtakatifu anaendelea kuishi pamoja na yeye. Nikasema wengi walikuwa na Roho Mtakatifu lakini wameshindwa kuishi na Roho Mtakatifu. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Tumeangalia juu kwamba watu wengi walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini kitendo cha kuishi na Roho Mtakatifu imekuwa ni changamoto. Kwa nini? Kwa sababu mwili wake unamuendesha afanye vitu visivyofaa pasipo kujua yeye mwili wake ni dhabihu, ni sadaka. Basi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe nini? Iwe sadaka. Na sio sadaka tu, iwe dhabihu takatifu iliyo hai. Anasema na hiyo ndio ibada. Kwa hiyo unapotoa mwili wako kama sadaka, manake ni kusema Roho wa Mungu lazima akae na wewe. Usipotoa mwili wako kama sadaka, Roho wa Mungu hawezi kukaa naye. Na ukumbuke maandiko anasema mwili wako ulio nao sio wa kwako. Huo mwili ni mali ya Bwana wa hai, ndiye aliyetoa gharama, ndiye aliyemwaga damu ili akukomboe wewe, sio mali yako tena. Ukimfuata Yesu, ukimwamini Yesu, mwili sio mali yako. So huwezi kuufanyisha unavyotaka, huwezi kuuvisha unavyotaka, huwezi kuingia popote unapotaka, huwezi kukaa na yeyote mkaongea mastori ya ovyo unavyotaka. Why? Huo mwili sio mali yako. Anayenielewa angesema amina. Kwa hiyo hapa ndipo unaona Roho Mtakatifu hakai na watu, haishi na watu. Kwa nini? Kwa sababu wanajichafua miili yao, na wao hawajui kuwa miili yao ni hekalu la Roho Mtakatifu. So ukijichafua, manake Roho Mtakatifu hawezi kukaa na wewe. Achaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeziungama dhambi zake na kuziacha atafanikiwa. Maana yake watu wengi, ndio maana nikasema walikuwa na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hawajaweza kuishi naye. Kwa nini? Kwa sababu hawajataka kuziacha dhambi zao. Hawajataka kuacha dhambi zao. Ni kweli mwanzo unaona spidi yake ya kumtumikia Mungu ilikuwa ni kubwa sana, lakini alipoanza kutenda dhambi na moyoni mwake akakataa kuacha, ile spidi haipo tena. Hivi unanielewa?